Watendaji ngazi ya halmashauri za wilaya na manispaa zilizopo mkoani Kagera walioteuliwa kuhudhuria mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wametakiwa kuwa makini kujifunza kwa vitendo na kuelewa ili zoezi la uboreshaji liweze kufanikiwa. Makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salum Mbaruk ametoa maelekezo hayo wakati akifungua mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutoka halmashauri za manispaa ya Bukoba, Ngara, Kyerwa, Misenyi, Karagwe, Biharamulo na halmashauri ya wilaya ya Bukoba.
Ni matarajio ya tume kuwa kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu ya ujuzi na wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System, yani VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kufundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandikishaji wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa TEHAMA watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, yani troubleshooting, endapo zitakapojitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni.
Makamu mwenyekiti huyo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Judge Mbaruk Salum Mbaruk amesisitiza umuhimu wa kutekeleza majukumu kwa makini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji.
Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokana kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi ni kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu.
Pamoja na kula kiapo cha uaminifu, kupata mafunzo ya mfumo wa uandikishaji na vifaa vya BVR kit, washiriki wamepata fursa ya kufahamu kwa undani raia ni nani hasa anayepaswa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Rasmi Francis kutoka mkoa huu wa Kagera anafafanua.
Kwa mujibu wa sheria ya uraia, mtu anayetambulika kuwa ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa ni yule aliyezaliwa Tanzania na ambaye wakati wa kuzaliwa kwake mmoja wa wazazi wake walikuwa ni raia wa kuzaliwa. Kifungu namba 5 cha sheria kinasema kwamba, ndicho kinachofafanua kwamba mtu yeyote aliyezaliwa Tanzania mnamo au baada ya muungano ni Mtanzania kama wakati anazaliwa angalau mmoja wa wazazi wake awe ni raia wa Tanzania au wote wawili. Huyo ndio tunaweza tukasema kwamba huyu ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Kuzaliwa peke yake hakukupi automatic citizenship. Sisi tunachoangalia ni je, damu iliyokuzaa ni raia? Duniani kote tuna uraia wa kuzaliwa wa aina mbili. Kuna uraia wa kuzaliwa kwa Kilatini tunaita juri sanguini. Juri sanguini ni ule uraia ambao tunaangalia damu iliyokuzaa.
Mafunzo haya ni maandalizi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza Agosti 5 hadi 11 kwa mikoa ya Geita na Kagera kwa muda wa siku 7. Kwa niaba ya dawati la habari la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, kutoka hapa Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Shafiru Makosa.